Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, tayari nimeingia chumbani ambapo ili niweze kuzungumza na Happy pamoja na Tina, na hii ni mara ya kwanza toka zaidi kama wiki imepita hawa ndugu bila kuongea wala kusemezana, wanapishana tu kama mabasi. So leo hii tumewapata, tutazungumza nao wote kwa pamoja tuweze kujua kinaga ubaga nini kinachoendelea kwenye maisha yao na nini ambacho nakitegemea mbele yao, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi ni hawaongei, hawazungumzi, hawaulizani chochote. Huyu anataka kujiua, huyu mwingine yuko busy anashindwa kwenda kazini, hivyo yani mambo ni mengi. Happy, mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umemwona dada?
Nimemwona.
Unajisikiaje leo hasa kukaa pamoja na dada yako?
Niko vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Tina, vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unajua ukiwa na vibe mtandio unapendeza sana.
Sio fani zangu mtandio.
Sio fani zako mtandio. Lakini kama ukijua ukikaa hivyo unaonekana kama kadada cha Kisomali.
Nitaanza kuvaa.
Bwana wewe unavaa sana.
Kuanzia leo.
Sawa. Sawa. Kwa mara ya kwanza ndugu yako leo hii ameonyesha tabasamu.
Ni vizuri.
Hajaonyesha zile gazabu kama mwanzo tulivyokuwa tumezoea kwamba ni mtu wa kupaniki pani.
Yuko vizuri leo.
Sawa, nimewaita kwa pamoja ili tuweze kuua mzizi wa hizi fitina zinazoendelea kati yako wewe na dada yako. Majibu ambayo tunahitaji hapa sasa hivi ni kuhusu taarifa za dokta ambaye wewe unamuita muuza chips. Tuambie ukweli. Wewe una ukaribu ama una mahusiano yoyote na huyo dokta ambaye kwako unamuita muuza chips ambaye kwenye simu umemsave kwa jina la Oxygen?
Sina mazoea na kusema ile karibu ile. Kama mazoea karibu ni kuwa na mahusiano naye, si ndio? Sijawahi. Kiurafiki sawa. Ila kuwa mapenzi naye sijawahi.
Tina, umesikia?
Nimesikia ndio.
Ndugu yako kasema kwamba ni kweli aliwahi kuwa na ukaribu, yani yuko na ukaribu na daktari kwenye masuala ya kuchati kirafiki, lakini kimapenzi hana mahusiano naye.
Kwa hilo hapana, mahusiano naye anayo. Mimi nimekuta message, asinifanye mjinga. Kuna siku tumekaa nikamwambia Happy, naomba niazime nini simu yako, kuna mtu nimpigie. Kweli kanipa. Kunipa simu, nikachukua simu yangu mimi, nikachukua ile namba, nikaa kwenye simu ya Happy. Na weka hivi, natokea jina limeseviwa. Nikaona nimekosea au nini? Nikakata. Nikaingiza mara pili jina lile lile. Nikakata simu. Nikaenda kwenye upande wa nini? Wa message. Nakuta message za ajabu ajabu za mapenzi mapenzi, wenyewe wamechati, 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 wamechati. Nikakaa kimya. Nikamwambia Happy. Na ile message call niliyoipiga nikaifuta. Nikamwambia Happy, simu yako hii hapa, asante. Akasema sawa. Nilipotoka pale sikukaa nyumbani kwa kweli. Nikatoka nyumbani nikaenda kukaa Kilimani. Sikumwambia wala nini. Hadi leo hii sikumwambia, sijamwambia chochote. Ila mahusiano anayo, sio kwa zile message. Nilikuwa kusoma saa hiyo, nimezisoma message zote.
Umesikia sasa?
Nimesikia.
Una mahusiano na mtu wake?
Sina mahusiano naye. Sasa ningekuwa mahusiano naye mimi bado sikatagi kitu.
Sasa rafiki gani mnaongea stories za mapenzi? Yaani mnaongea mambo ya chumbani, mambo ya baby nifanyie hivi, nifanyie hivi.
Kuchati naye nimechati naye sio message ndio kuzidi, ila sina mahusiano naye. Na sitamani kuja na mahusiano naye, wanaume hapo kibao. Ila nafsi yangu kwanza yenyewe haijampenda kusema eti nimemliza mpaka niwe naye ile. Sijampenda, nisiongee tu uongo. Sijampenda na sina mahusiano naye. Na sitamani kuwa mahusiano naye. Vizuri hata yani mimi naona vizuri hata angeenda kumuuliza au angenifuata direct akamuuliza mwenyewe.
Kaona message aulize kitu gani?
Angeenda hata message angeenda amuulize.
Kwa nini amuulize wakati kitu tayari kashaona uthibitisho na message? Message zina maana zaidi kuliko hata kumuuliza. Mtu akimuuliza atakataa kwa sababu huyu ni mwanamke wake. Akimuuliza yule, unategemea mtu atakubali?
Hawezi kukubali hilo vizuri, si afanye uchunguzi. Yaani simple, afanye uchunguzi. Akikuta kweli. Kwa sababu anakuambia siku za mwezi si ni 40. Inaweza mimi nikakataa hapa.
Ila afanye uchunguzi.
Nakuuliza wewe, uchunguzi gani ambao unataka ufanye ambao utazidi kiwango cha kwenye message ambazo ameziona ukiwa unazungumza naye, mna chati, miss call nyingi kwenye simu yako, mnapigiana sana.
Kwani mwizi akiiba mara moja arudi? Si anarudia?
Kwa hiyo hili alifute, asubirie mpaka mtakaporudiana, akiwaona mnaendelea tena.
Mimi afu mimi kabati kitu nikikifanya siwezi kukiacha. Kwa yani kama anaenda kufuatilia afuatilie. Kwa sababu naweza mimi nikaa nimesema nimekaa kimya nimefuta namba kila bwana bado ananitafuta. Afanye uchunguzi. Kama ananitafuta anaweza kanitafuta basi wengine. Unajua binadamu sisi tunasahau dakika mbili nyingi au masaa mwezi mwingi tunarudia tena pale pale. Afanye uchunguzi. Akinikuta kweli mimi natembea naye, ile titi tutasema oh, natembea naye. Ila sijawahi kutembea naye. Na chengine sitakuja kufanya hiko kitu kamwe, na siwezi kwa dadangu.
So maana yake kama umetembea naye, maana yake hauwezi kuacha.
Kama nimetembea naye kweli siwezi kuacha.
Kwa nini hauwezi kuacha?
Yani hivyo, si yani mtu kama umetembea naye ni kumwacha ni ngumu sana.
Kweli? So maana yake umegundua kwamba ni mtu wa dada yako, alafu ulishatembea naye, maana yake itabidi uendelee.
Naweza nikasema yani kama hivyo kweli, yani sitaendelea kumuonyesha kama mfano ndio yeye, si ndio? Ila toka baba najiba bwana utasema mfano hivyo.
Na hem, rudie tena.
Toka tunajiiba kama ndo nimeenda kanifuma, yani ndo natembea naye.
Yani
Ila kama sijatembea naye siwezi. Yani sijatembea naye kwa ujumla hivyo.
sasa swali langu kwako hapo hujatuelekeza vizuri. Nimekuuliza hivi, kwa mfano dada yako, labda tuchukulie mfano umeshatembea naye, yani una mahusiano naye, umeshatembea wote, si ndio? Alafu na ndugu yako akaja kuambia ni mtu wake. Wewe kwa upande wako umesema kwamba hautoweza kuachana naye, si ndio? Kwa sababu tayari ushatembea naye, si ndio?
Atakuwa mimi yani nikifuta namba yake, si ndio? Nikasema acha. Ila yeye bado atanitafuta, sijui uko wapi nini nini nini.
Ila wewe kwa upande wako umesema hauwezi kuacha. Yani maana yake kama ulisha kushiriki naye tu kwenye mapenzi, maana yake hauwezi kuacha hata kama utagundua kwamba ni ametoka na dada yako.
Sasa bwana inakuwa ni ngumu jamani. Kwa sababu inakuwa yeye mwenyewe anakuwa kata tuchanganya.
So maana yake utaendelea tu kukubali, muendelee tu kuchanganya hivyo hivyo, lakini kwa kujiiba.
Yaani mimi hapa kulala naye nitaacha, ila kuchat atakuwa anatumia message nini hivyo yani. Kupiga story hivyo.
Mbona hatukuelewi Tina, eti Tina epi? Wewe umesema kwamba ikitokea kama labda ulikuwa umetembea naye, hata kama umejua kwamba anatoka na ndugu yako, wewe hauwezi kuacha kutembea naye kwa sababu ni vigumu kuachana naye.
Sasa vigumu, yani mtu utakuwa unajiiba. Yaani kwa hapo siwezi kukata kujiiba. Si ndo tulivyo mabinti.
Kwa maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba hautoachana naye ila hautoonyesha. Ila utakuwa unajiiba, mnakutana.
Ndo hapo sasa siku titi mnabambwa shida kwa tayari.
Wewe Tina unaweza let's say tuchukue wewe ulikuwa upo na mpenzi wako, alafu baadaye ukagundua kwamba anatoka pia na mdogo wako. Utakachokifanya kwa upande wako ni kipi? Nataka ukielezee dakika nzima, nataka watu tufahamu ufahamu wako, akili yako, utu uzima wako wewe kama dada. Kwa upande wako nadhani ni kitu gani ambacho ni lazima ukifanye baada ya kugundua kwamba huyo mwanaume uliokuwa naye mnashare na mdogo wako?
Cha kwanza sio vizuri, cha kwanza. Ambaye bwanangu mimi naye napita naye sio vizuri hata kidogo.
Hicho cha kwanza, endelea, toa maelezo. Kwa hiyo cha kwanza sio vizuri.
Sio vizuri kabisa.
So ukishagundua kwamba anatoka na mdogo wako na wewe uko naye, wewe kwa upande wako utaendelea naye kwa kujiiba ama hautojiiba, utakuwa unaonyesha waziwazi?
Mimi tu nitamchana ukweli. Mimi na yeye basi tuachane.
Kwa hiyo utakuwa haujiibi, wewe utaachana naye.
Tuachane kabisa.
Kwa sababu gani? Umeangalia nini sana sana mpaka ukaona hapa kilichopo ni kuachana naye, sio kujiiba?
Bora kuachana, sio mnajiibaiba.
Kwa nini? Kwa vipi yani?
Au bora yeye akukatae, bwana mimi sikutaki.
Na sasa wewe umeshagundua kwamba anatoka na mdogo wako.
Na hivyo basi, ndio bora hata mtu akwambie ukweli.
Wewe umeshagundua anatoka na mdogo wako. Sawa? Anatoka naye kimapenzi. Ukishagundua wewe maamuzi yako utakayofanya ni yapi? Hicho ndo ambacho nataka kufahamu Tina.
Kwangu mimi. Kwanza nitakaa chini na Happy. Cha kwanza nitamuelezea yote.
Yaani utamwambiaje usimulie?
Kama anatembea na yule bwana ambaye mimi nishapita naye na yeye ndo anatembea naye, nitaambia tu kuwa huru, msijifiche wala nini.
Yaani awe huru aendelee naye.
Endelee naye. Sio anajificha ficha.
Wakati huo wewe pia utaendelea naye kwa kujificha ficha ama utakuwa naye huru?
Kwangu mimi hapana.
Yaani hautoendelea naye.
Sitaendelea naye ndio.
Happy wewe utakuwa unaiba kwa sababu hutaki kumkera ndugu yako.
Hamna. Yaani yeye, yani unaweza uka block na bado akaenda kutafuta namba nyingine hivyo yani. Yaani
So maana yake kuepusha kusumbuliwa kukutafuta namba nyingine itabidi uendelee kwa siri. Yaani uendelee naye kwa siri.
hamna. Yaani mtu kama unaona yaani mtu kuachana ile, yaani mimi kaamua dadangu ili aliziki. Tutaitana wote watatu kwanza tukae chini.
Yaani wewe, dada na mwanaume.
Nitamwelezea dadangu 1 2 3 1 2 3. Na yeye nitamwambia mwambie ukweli dadangu 1 2 3 1 2 3.
Kinachofuatia?
Namwachia dadangu kwa sababu yeye ndio kaanza kumtongoza yeye. Naambia sasa dadangu 1 2 3. Kama mimi ndo nina makosa, naomba dadangu 1 2 3. Namuelekeza yule mtu usirudie 1 2 3 na kwa sio vizuri hivyo.
Wewe unadhani hajui kama sio vizuri?
Ni sio vizuri kweli.
Unadhani hafahamu kwamba sio vizuri kuwachanganya mtu na dada yake?
Aba ni sio vizuri kuwachanganya mtu na dada yake, labda yeye hajui.
Una uhakika mtu anaweza kaa na wewe mwanaume alafu akatoka na wewe na dada yako, lakini bado pia asijue kwa sababu yani asijue kwamba sio vizuri kutoka na mtu na mdogo wake?
Au wengine sana wanakuwa kama mfano hivi hatufahamiani, mimi nilikuwa simjui. Na si yeye ndo kuja kunielekeza, ila mimi kwa wazo langu kusema yule ndo kwa ndogo dangu sijui, na huyu kama ndo bwanake sijui, hajaniambia. Mimi namjua ni mtu tofauti.
Sasa kwa majibu yako haya ambayo umeyasema, huoni kama unampa picha ndugu yako au dada yako kwamba kuona kwamba hata leo hii tukaongea hivi bado utaendelea kujificha kutoka kimapenzi na bwana yake, kwa sababu umesema kwamba kwa kuwa umeshatoka naye kimapenzi, kuachana naye inakuwa ni vigumu ikiwa imetokea kama umetoka naye, na yeye kwa upande wake anathibitisha kwamba umetoka naye kimapenzi kutokana na message mnazochatiana, mnavyosifiana, mnavyokutana, mnavyopigiana simu, kuitanetana baby, mpenzi, my oxygen. Hauoni kama tayari unaendelea kumpa wasiwasi?
Kutoka naye sijaitoka naye. Sijaitoka naye. Yaani hata ukifika pale ofisini kwetu anapokuja anapiga story. Kwa hiyo mimi sijaitoka naye. Sijai kumwambia eti aje nyumbani kwetu. Kwanza mimi sianza kumpigia mtu simu. Mimi ni ngumu sana mtu mpaka kumpigia simu. Na mimi muda mwingi simu yangu mimi sishikagi. Yaani mimi ukiwa nimejibu message 2, 3 ndio mwisho wangu. Ni kulala tu. Yaani simu yenyewe mimi simu ukiwa nimechezea sana ina bando na nini.
Tina, ulisema kwamba ulisha kumtambulisha ndugu yako Happy kwa mtu wako. Yaani maana yake alikuja pale nyumbani kwenu juu, alafu walikuwa kwa wadogo zako na huyu Happy pia alikuwepo, ukamtambulisha ukamwambia ni shemeji yake. Ni kweli si kweli?
Kweli, nilishai kumwambia.
Sasa yeye mbona akakataa akasema haujawahi kumtambulisha?
Nilishai kumwambia na kusema itikia sawa, karibu mgeni. Haya. Kumbe huko nyuma si ndio amepeana namba, mimi sijui. Ila nishai kumtambulisha.
Vipi tena?
Poa. Mimi namjua ni mwingine. Alio nilio chat naye ni tofauti. Yaani hata nikisema nimpigie simu aje hapa na huyo mtu ni wa tofauti. Kwa mimi namjua mwingine alishakuja kwenye nyumbani, ninamjua huyo anaosema yeye sasa. Ni aliniambia ushemeji yangu namjua na ndugu zangu wote wanamjua, ni simple. Mpaka marafiki zake wengi wanamjua. Chukua. Kwa alioniambia mimi ndo kanikutana naye na chat naye. Daktari huyo mtu sijui ajinitambulishe. Simjui. Yaani nimekusema ati ndo kama daktari sijajua, ila akiniambia bwana yule ndio muuza chips shemeji yako sawa, ila hajawahi kuniambia kaje nyumbani, alokuja ni mwingine tofauti. Na hata kimfano mtoto angekuwa anaongea, yani ni simple. Tulikuwa mimi, binti yangu, wadogo zangu na rafiki yake. Kweli siku nyingine nikaja nikamuuliza nani, akaniambia mgeni anaitwa jina fulani, nikamwambia karibu. Hivyo. Kwa hiyo wanaomuongelea kama nao wawili sio mbaya.
Wewe unaomzungumzia uliomtambulisha ni huyu daktari tunaomzungumzia sisi ama ni huyu ambaye anamuita muuza chips?
Daktari. Ambaye nimemtambulisha ni huyu mmoja.
Hiyo
Daktari.
Sasa wewe kwamba inawezekana watu wawili tofauti wanaume wake wakawa wanatumia simu moja, namba moja.
Yaba itakuwa tuseme hivyo. Sasa nitafanyaje? Kwa sababu mimi ninamjua sio daktari. Nyinyi mnaoniambia mimi simjui kama ni daktari. Ni mwingine na kusema kwa hata ukienda pale ofisini au siku mfano umekuja, unataka nini? Napiga simu anakuja, unamuona? Sasa ndo hapo utasema daktari anafanya labda kwenye duka madawa kizahanati kidogo dogo labda wapi, mimi sijui. Ila ndio huyo unamjua mimi.
Sasa Tina, hapa tuelewe lipi? Umesikia mdogo wako anasema yeye anayemjua ni tofauti na huyo aliyomwambia. Lakini cha pili, anayechati naye ni mtu ambaye anauza chips. Ila wewe ulivyokuwa unapiga ukakuta namba inaita ndo huyo huyo ambaye wewe kwako ndo daktari. Ukweli ni upi? Tuambie. Ukweli ni upi?
Kweli nakwambia mimi, basi kanidanganya yule mwanaume. Maana nikaniambia anafanya kazi hospitali.
Sasa ndio hivyo, taarifa mpya simesikia kwamba ni muuza chips.
Yeah.
Tena kazi yake sio tu muuza chips, yani yeye kazi yake ni anamenya viazi. Unajua pale kwenye kuuza chips kunakuwa kuna bosi labda anakaa pale anauza, anapima na kuchukua hela anaweka mfukoni. Na kuna vijana watatu wanne wanaekwaga pembeni wanakuwa wanamenya viazi. Wanapewa mandoo ya viazi huko wanakuwa wanamenya. Sasa huyo ambaye yeye anemjua, ambaye ndio wewe umeona namba kuona ni ya yule jamaa yako daktari, huyo ni muuza, yani ni mmenya viazi kwenye upande wa chips.
Basi toka nidanganya, ila mimi nitapeleleza, nitapata jibu. Mimi nitapeleleza nikipata jibu.
Hebu mpe biography, yani mpe taarifa za yule jamaa. Yule jamaa ni mtu ambaye akijaga pale anakuwa anafanya nini na mlianzaje anzaje kuwa kwenye ukaribu mpaka mnaanza kuambiana masuala ya mapenzi na kila kitu, ambaye inamfanya ndugu yako ana wasiwasi, na ukizingatia anahofia pia kwa sababu alikuta dawa za HIV ndani. Mpaka kimempelekea kutamani kujiua kwa sababu ana hofu pia kwamba yaweza kuwa hata wewe pia utakuwa umeupata, umekanyaga waya. Umekanyaga waya kwa sababu gani? Kwa sababu mmeshia mwanaume na amekuta vidonge vyeupe chini ya uvungu, jamaa anavinywa.
Oh, mimi sina hofu. Cha kwanza mimi sina hofu kwa sababu najua kwa kitu sijakifanya siwezi kuwa na hofu. Cha pili mimi sina uoga. Cha tatu mimi hapa nisiogopi. Yaani hapa naongea niko serious, siogopi, sina hofu, sina wasiwasi. Kama yeye ndo kamwambia daktari amchunguze. Jamani, ukiambiwa yeye ni daktari mchunguze anafanya kazi gani? Sasa wewe umekaa na mtu wiki, umekaa naye wiki ndani, usijue bwanako anafanya kazi gani, yaani hata bila kujua anavotoka mle ndani uone au
Yani haoni kivipi yani?
unajua.
Kwamba nguo za kidaktari mtu anavalia kazini
Licha ya hivyo, daktari anakuwa mdoto ni smart, unamwona kwanza, ukimwangalia juu na chini unamjua kwa sababu huyu ni daktari au huyu anafanya kazi ofisini. Na wanaofanya kazi za kawaida utajua tu, unashindwa kutofautisha. Basi sawa, useme tu anavaa vizuri nini nini, ila lazima utajua daktari kwake akikosi kitu kasoro ukasema huyu anaonekana mtu fulani, huyu mtu fulani. Sasa yeye kama mjamzito kakaa na mwanaume wake kamwambia, mwanaume si anatakiwa aseme huyu kweli wewe mjamzito. Daktari anashindwa kumgundua mpenzi wake kama mjamzito.
na anafahamu.
Kwa hiyo ni akaya amchunguze. Alafu mimi hapa ni muda mwingi. Yaani hata kwanza kutukuta kazini tunavokaaga, unaweza ukasema huyu bwanangu, huyu bwanangu, huyu bwanangu. Tunapigaga stori zetu sisi za kawaida. Nacheka mimi, unasema baba unatembea naye, unatembea naye. Hivyo ndo maisha yangu mimi nishajizoesha hivyo. Yaani naenda kufika kazini hivyo. Kwa hiyo yeye akae amchunguze huyo daktari wake. Kama daktari kweli, mimi sina namba ya daktari na sinaga mimi mtu. Shemeji anaitwa daktari. Na mimi sina mtu kwenye simu yangu anafanya kazi serikalini. Nisongee ngo sina. Naye.
Au nani wewe ulijichanganya au katika kuandika andika namba pale kwenye simu ya Happy?
Hapana. Namba ni ile ile. Maana nilipoweka mara ya kwanza labda nimekosea, nikaingiza mara pili namba. Kweli jina limetoka lile lile.
So kwa kauli ya mdogo wako hapa, yote ambayo ameongea, kipi ambacho unakitazamia mpaka sasa hivi? Unaamini ameongopa ama anasema ukweli?
Kwa kutoka ametoka. Kutoka tu ametoka kimapenzi.
Sasa kwa nini siku zote ukumwambia Tina naye upole naye sometime unakuwa kama utumwa? Yaani wewe kweli kabisa umegundua hicho kitu. Badala umwambie mdogo wako unaanza kujinyonga. Kweli?
Naona mawazo ya karibu.
Mawazo ya karibu.
Bora mtu ufanye hivyo uondoke kabisa.
Alafu ulisema alishaambia na watu pia kwamba amekuta vidonge vya HIV kwa bwana wake na wasiwasi naye ameathirika.
Kaangalia afya wezi, si ule ugonjwa ujue uji kwa haraka eh.
Kwa nini? Kwa nini unasema uji kwa haraka?
Unaweza ukaa nao haukupati kwa ule ugonjwa haupati kwa mwezi. Unaweza ukakaa miezi 4 unaanza kujisikia mara kuumwa nini, afya yako inadhoofika. Kwa hiyo hivyo. Alafu chingine, sikasema bwana wake dokta. Siku ukiwa na muda uje nikuonyeshe huyo dokta. Hapo hapo ndo mtaani dokta au menya viazi.
Wewe huyo mtu alikwambia ni dokta, kwa mlikutana wapi ulisema?
Mbezi tu hapo.
Mlikutana Mbezi. Au sijokuta mwenzako naye pia alikuwa anaenda kutafuta dawa, mmekutana kwenye duka la madawa ukaamini kwamba ni dokta.
Akunidanganya akanidanganya, ila mimi tukaniambia hivyo kweli wake.
So maana yake wewe ni mtu wa kuamini tu mtu. Yaani akikwambia mtu mara moja sawa, umeshaitikia.
Nilimwamini.
Haya, ndugu yako kathibitisha akasema kwamba ni kweli kule kaondoka kwa yule jamaa na ndio maana harudi tena.
Hayo ni maamuzi yake.
Lakini cha pili anakuchukia.
Mimi hawezi nichukia, mimi akinichukia kanichukia, mimi siwezi nichukia.
Anakuchukia kwa sababu ya kutoka na dokta wake. Na inaweza kuwa wewe ndio sababu.
Mimi sijatoka na dokta wake. Mimi sina rafiki anaitwa dokta kwenye simu yangu.
Yaani labda wewe hujapewa taarifa kwamba au labda wewe mwanaume hajakupa taarifa kwamba ni daktari, lakini kwake anamtambua kama daktari.
Ndio mimi nasema hivi, sina rafiki. Yaani mimi kitu sijakifanya sikubali. Yaani sikubali. Yaani mimi ndo ni hivyo. Kitu sijakifanya sijakubali. Ningekuwa nimekifanya, cha kwanza mimi nashushaga sauti na kuwa mpole. Cha pili, nakuwa mwepesi sana kumuomba mtu radhi. Cha tatu, nitajishusha kwa sababu kwa kitu nimekifanya. Ila sijakifanya, sijishushi. Kama ni daktari nikamwambia yeye, nikawa nani juu yeye. Si ukiwa na muda aje nimuulize ndo huyu. Kwa sababu yule jamaa yani yupo ni muda mwingine anamenya viazi, anatuma mapeka odau kama kazi tunaofanya sisi ni simple. Kwa hiyo mimi kwanza aache kumwamini kila mtu.
Kwa upande wako unadhani ndugu yako anafeli wapi?
Kumwamini kila mtu. Unajua mwanaume akiwa na shida na mwanamke atatumia kila njia mpate. Inaweza yeye soma kwanza wameonana ndo akatumia hivyo. Ila cha kwanza usimwamini mwanaume. Kwanza mwanaume anaokuambia oh mimi nimekupenda sijui nini. Unajua kuna maneno mwanaume anaongea anazidisha mpaka unaona kwa mtu karaka kasema huyu ananidanganya. Oh mimi nataka nikoe. Mwanaume anasema nataka kuoa. Akwambii. Utashangaa basi anakuambia mimi nataka nije kwenu kutembelea tarehe fulani tarehe fulani. Karibu mtu hivyo anakuja. Kwa hiyo anakuambia oh mimi nataka nikuoe, nimekupenda, sijui ulivyo, sijui na nini. Hapo hakuna mwanaume.
So mwanaume wa kweli anakujaje? Anakuaje kwaje kwa jinsi unavyomtambua?
Mwanaume wa kweli akwambii kwanza, cha kwanza akwambii oh mimi nimekumisi njoo tushiriki tendo la ndoa. Mwanaume hawezi kukwambia hivyo. Atakwambia yani, anakwambia maneno, anakwambia tu 1 2 3. Yani simple, anakwambia epi, unajua mimi nataka nije kwenu kukutana, nije kukutana na baba yako tarehe fulani, waambie ndugu zako, yani hivyo.
Huyo dokta wako alikuahidi atakuoa? Maana ulikuja na mbwembwe hizo mwanzoni ukasema kwamba anataka tuanze kuishi atanioa.
Ndio. Tulipanga hivyo.
Sasa wewe kwa upande wako ili umwamini mtu wako unaangalia vigezo gani? Yaani akikwambia nini ndio unamwamini kwamba ni mkweli?
Cha kwanza aliniambia atakuja. Na cha pili alishaongea na baba yangu. Aliongea na mzee wangu. Alikuwa anasalimiana.
Yaani ilikuwaje kwaje?
Nilipiga tu simu nikamwambia kwa kama kusalimia, akampe simu kweli nikampa. Nikamsalimia.
Mbona baba yako tulimwambia ile swala akasema muacheni, amechagua maisha yeye ndo anavyotaka. Yaani atajua mwenyewe na maisha yake. Kwa maana yake kumbe alikuwa na taarifa zako na huyo mtu wako.
Alishakuongea naye.
Wewe ulishakwambia hizo taarifa kwamba baba anajua hizo taarifa?
Hapana. Alafu kitu cha kwanza kusema mtu anataka kuongea na babako, huwezi kumwambia eti baba rafiki yangu anataka kuja kusalimia. Hapana. Baba, kuna mtu 1 2 3 anataka kusalimia na tarehe fulani anakuja kutoa barua ya uchumba. Si tunaandikiwa hiyo hivyo.
So maana yake bado amefeli.
Hatakiwi kusema rafiki yangu baba anataka kuongea na kusalimia. Hivi kwa mtu mzima si lazima ajiongeze kwa haraka haraka.
So maana yake Tina ajiongeze.
Mimi sijamaanisha sio Tina. Nimesema baba, si alifikiria kwa haraka haraka huyu 1 2 3. Ndio maana alipopigwa simu akaambia mwacheni ndio maisha yake alifanyaje?
So kwa upande wako unavyomtazama Tina, unadhani anafeli kwenye kujiongeza, yani hafanyi maamuzi haraka haraka?
Hapana, maamuzi anafanya. Ila kwa sasa hivi tunachoamua, mimi akija mwanaume sitamkatalia kuolewa. Atabidi achague maisha aliyochagua.
Sasa hivi si ndio ndio endelee kupambana ili mtoto sio tumboni.
Hapana. Hapana, hata yani akiamua maamuzi yake ataka kuolewa, ataka kufanya nini, yuko free.
Kule kashatoka na sasa hivi ni mjamzito.
Ni sawa.
Akarudi nyumbani, maana yake atabakia na watoto wote, endelea kupambana ili yeye aishi.
Sasa hivi kila mtu atakula na ubavu wake.
Tupo hapa kwa ajili ya kumaliza bwana hili. Sasa ukisema
Yani shida tunamaliza. Yani
sasa shida mnamaliza, alafu kwenye kila kitu, kwenye kula tena, yani ajitegemee vipi?
kula mimi sitamnyima. Kwenye kula hamna mtu anomnyima kula. Ila baba mtoto ajiandae. Kila mtu atunze cha kwake. Kwenye kula hamna mtoto mnyima kula, atakula ila kwenye mambo mengine baba si yupo babake. Atafanya na mimi nitahangaika na kwangu na wadogo zangu.
Sawa. Sasa ili huyu niliongea naye dakika za mwisho akasema ili kuthibitisha hili anataka wewe na yeye muende mkapime. Sawa, eh? Mkapime afya zenu ili athibitishe kama kweli wewe hujahusika naye, kwa sababu kama umeshiriki naye lazima utaukwa, utakanyaga miwaya. Ushanielewa, eh? Kwa hiyo upo tayari kwenda naye mkapime?
Mimi niko tayari.
Upo tayari?
Yani hata sasa hivi kama chelewa.
Anasema mwenzako yuko tayari, wewe unasema?
Na niko tayari pia.
So mtaenda pamoja au kila mtu atapita na njia zake?
Tutaenda pamoja, akikataa nitaenda mwenyewe.
Sawa, umeshamuelewa pia mdogo wako kwenye ushauri huo, anakuambia unakurupuka sana kwenye kufanya maamuzi na amini watu ovyo.
Yeah.
Lakini pia kwa sababu utembei, mtu mkutana naye muuza chipsi, umeaminishwa kama ni doctor, lakini kumbe ukweli ni kwamba ni anakatakata viazi. Na hili inabidi tuje tufuatilie, tuje tuthibitishe kwamba kweli huyo mtu ndo huyo huyo ambaye wewe unamuita doctor, kwa sababu si kawa wewe ndo ulijichanganya kwenye namba wakati unaangalia pale, alafu sisi tukawa tunamlaumu mtu, tukawa tunahisi kwamba ni mtu wa Happy ni ndo huyo ambaye unamzungumzia wewe, si ndio?
Ndio.
So uko tayari kutuelekeza kwa jinsi unavyofahamu kama ni kwake, tutaenda na huyo Happy, alafu tukishathibitisha pale ndio tutajua kwako.
Sawa, haina shida.
Haya, sasa kesho nyie mtaenda hospitali. Kama mtataka na mimi niwepo, nitawapeleka mwenyewe sehemu ambayo mtakuwa mpo safe, mtakuwa mpo huru, mtaongea na madaktari, watawasikiliza, watawapima na kila kitu. Lakini baada ya hapo tukishamaliza process za afya na kila kitu, inabidi nyie jambo lenu liwe moja. Upo tayari kutulia nyumbani na kufocus na familia na umemsamehe mdogo wako kwa yale ambayo unahisi amekukosea mpaka pale mtakapothibitisha na mengineo zaidi?
Sawa, mimi nitakaa nyumbani.
Lakini amani itakuwepo, sio tu kukaa nyumbani, ila tu mtaongea, mtazungumza na kila kitu kitakuwa sawa.
Ongea tutaongea, tutafanyaje, tushakuwa ndugu.
So maana yake kuanzia sasa amani imetawala.
Eh.
Na kumbatianeni basi ili tuone kama kweli amani imetawala. Mkumbatie dada yako hapo Happy. Mkumbatie dada yako. Au unajisikia mkumbatie, sitaki mkono. Mambo kama haya. Lazima mkumbatiane, lazima amani itawale. Huyo ni ndugu yako. Na sasa hivi tunafungua bendi ya taarabu. Tunaanza kuimba taarabu. Huo mwili kwa taarabu unatufaa sana. Imebakia kufungua tu bendi kwa ajili ya taarabu. Unajisikia raha lakini kuona kwamba mnaongea na ndugu yako.
Mimi najisikia siku zote. Sijainuna.
Sawa, tusubirie kesho kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo. Tukimaliza hilo, tunaenda wapi?
Tunaenda kwa daktari. Tunaenda kwa daktari.
Yes, tukathibitisha kwamba huyo daktari ndo yeye kwa nyie wote wawili ama nini kinachoendelea. Sawa.
Okay.
Sawa mtazamaji, tunaishia hapa. Endelea kuwa na sisi, endelea kuwa pamoja na sisi. Nadhani umeenjoy, umefurahia, umeona jinsi ambavyo wameongea ndugu wawili. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenda kuthibitisha kama kuna usalama wa afya zao. Mambo mengineyo yataonekana hapa hapa kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.